Bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend sana siku ya leo huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hili tukio la kijana ambaye huyu kijana bwana ni bodaboda. Sasa huyu mshikaji bwana haijajulikana haswa kwamba ni nini ambacho kimemkuta, lakini tukio ambalo limehappen bwana ni moja kati ya vitu ambavyo vimesikitisha watu wengi sana tokea leo asubuhi, baada ya taarifa kutangazwa na video kusambaa mitandaoni, wakiwa watu wanaelezea ambao wameshuhudia tukio hilo kwamba kijana huyu bwana aliamua kujitosa, yani alijirusha kwenye roli, yani semitera zile, ilikuwa ni Darajani jijini Dar es Salaam. Kijana huyu bwana alijirusha kwenye semitera, kwa hiyo dereva ikabidi amkwepe, maana alihisi kama vile anatania. Kwa hiyo alivyomkwepa, lakini unajua kwamba hizi long vehicle huwaga zina tabia kwamba unakuta kwamba kuna kichwa alafu kuna zile tela ambazo zimeunga nyuma. Sasa akakwepa na kichwa cha ile gari jamaa baada ya kujirusha, lakini tela hizo zilizokuwa zinakuja huku nyuma zikamkanyaga. Umeona? Kwa hiyo jamaa bwana amesagika kichwa. Umeona bwana, kwa mujibu wa watu ambao wamehudhuria ajali hii wameelezea kwamba kijana huyu bwana amesagika kichwa. Lakini kitu ambacho kimekuwa kikiwauliza, kimeleta maswali mengi na mijadala mingi huko mitandaoni ni kwamba watu wanajiuliza kwamba exactly ni nini ambacho kimesababisha huyu kijana yakamkuta au akaamua kuchukua maamuzi magumu kama haya ya kujirusha mbele ya gari. Umeona bwana. So kwa mujibu wa watu ambao walikuwa wamehudhuria tukio hili, wengi wanasema kwamba kijana huyu alikuwa anazungumza na simu. Umeona bwana, alikuwa na simu mbili, alikuwa na simu ndogo kidogoli, alafu alikuwa na tambo, yani simu kubwa smartphone. Sasa kwa mujibu wa watu ambao wameshuhudia tukio hili, huyu kijana ni kwamba alipaki bodaboda yake and then akaamua atembee kwa mguu. Umeona, alikuwa anazungumza na simu, lakini ghafla akaacha kuzungumza na simu, akabamiza ile simu ndogo kwenye lami chini, and then ndo akajirusha kwenye gari. Ndo hivyo hayo mambo yalikuja yakaelezwa na dereva mwenyewe, ndo akaja yakatokea kwamba kijana aliamua kujirusha mwenyewe kwenye gari, na hata watu ambao ni mashuhuda, mabodaboda wenzie, wakawa wanazungumza kwamba huyu dereva alikuwa hana kosa lolote kwa sababu alijitahidi kumkwepa lakini ikashindikana. Kijana yeye mwenyewe alidhamiria kufanya hicho alichokifanya. Umeona bwana. Lakini pia kitu cha kuja kusikitisha zaidi ni kwamba watu wanasema kwamba kwa mujibu wa zile simu, maana hata ile simu smartphone ambayo alikuwa nayo mfukoni ilikuwa imeonekana kwamba ilikuwa haina hata details zozote. Yani ile smartphone ilikuwa imeharibika na yenyewe imesagika. Ile simu ndogo alikuwa amefuta majina yote mule ndani ndo akaipasua. Kwa hiyo watu kumekuwa na concept nyingi sana zinazungumziwa kuhusiana na hii issue. Nadhani vyombo vya usalama zaidi vitakuja kusimulia nini ambacho kimetokea kiundani baada ya kufanya uchunguzi wa hili tukio, lakini habari ambazo zimetufikia za awali ndo hizo. Sasa watu wanajiuliza kwamba ni nini ambacho kinaweza kikasababisha mtu kufanya maamuzi kama haya. Kwa hilo ni swali ambalo linasambaa, na kwenye comment section tumekutana na hizo comment, watu wakiwa wanauliza kwamba kipi ambacho kinaweza kisababisha mtu akaamua kufanya hivi. So wengine wanasema kwamba ni mambo ya mapenzi, wengine wanasema kwamba labda jamaa amepoteza kiasi kikubwa cha fedha au labda habari za msiba. Wengi sana wamebezi kwenye upande wa mapenzi, wanahisi kwamba huenda labda mapenzi ndio kitu ambacho kimepelekea huyu kijana kufanya haya. So mjadala umekuwa ni mrefu sana, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimehuzunisha, vimeleta simanzi. Rest in peace kwa nafsi ya huyu kijana, lakini pia kwa ushauri tu kwa watu ambao ni wataalamu wa psychology wanasema kwamba huenda ikawa ni msongo wa mawazo, maana msongo wa mawazo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana huku Bongo wanavichukuliaga poa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinaondoa watu wengi pia katika uso wa dunia. Ni watu wengi sana huwaga wanachukua maamuzi hayo ya kujitoa uhai kutokana tu na msongo wa mawazo. Yani unakuta kwamba mambo yanakuwa mengi at the same time, mtu anashindwa kuvumilia, anaamua kujiua, kwa sababu ukifikiria swala kama mtu akiwa hata kama na madeni kiasi gani, it makes sense kwamba ukajitoa uhai, kwa sababu ni vitu vya kawaida. Umeona bwana. Lakini pia ukija ukizungumzia labda mtu labda eti amepoteza kiasi kikubwa cha pesa aamue kujitoa uhai, pia sio rahisi. Wengi wamebase kwenye upande wa mapenzi na issue tu ya msongo wa mawazo, vitu vya hapa na pale. So kulikuwa kuna hizi tetesi, wadau walikuwa wanasemaga kwamba mtoto wa kiume kama ukikutwa na mambo mazito bwana, unatakiwa kwanza kabisa utafute mtu uzungumze naye. Hivyo hiyo ni moja kati ya mbinu ambazo zinasaidiaga sana kuleta ile relief, wazungu wanasema ni kupooza nafsi, and then ukafikiria vitu vingine ukaanza upya. Unaweza ukazungumza na mtu ambaye unamwamini. Lakini mbinu nyingine ukiachana na kuzungumza, watu wanasema wanashauri hata kulia. Kama ukikutana na mambo yamekuwa magumu to the maximum, mtoto wa kiume unaweza ukajitenga ukalia. Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia sana psychology Bwana ukapata hiyo relief, yani ukapoza nafsi and then mambo mengine yakaendelea, kuliko kubaki na vitu vikavicompress kichwani na nini, alafu mwisho wa siku unakuta kitu kingine kidogo tu kikasababisha kikakupush way out of edge, wazungu wanasema. Yani unakuta kwamba una mambo mengi kichwani, alafu unakuja kinatokea jambo lingine dogo tu linakufanya uamue ku give up kwamba bwana family life. So huenda hivyo ndivyo mambo ambavyo yanawakuta vijana kama hawa, kwa sababu tunakumbuka kama miaka 2 hivi nyuma kuna kijana mwingine alijirusha kwenye gorofa Makumbusho pale Dar es Salaam kutoka juu mpaka chini. So haijajulikana naye pia sababu exactly ilikuwa ni nini. Ukiwa kama mdau, wewe unahisi kwamba vitu kama hivi au matukio kama haya au hili tukio ni nini ambacho kinaweza ikawa kimepelekea huyu kijana kufanya maamuzi ya namna hii? Hebu weka maoni yako kwenye comment hapo. Huenda labda mapenzi ndio kitu ambacho kimepelekea huyu kijana kufanya haya. So mjadala umekuwa ni mrefu sana, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vimehuzunisha, vimeleta simanzi. Rest in peace kwa nafsi ya huyu kijana, lakini pia kwa ushauri tu kwa watu ambao ni wataalamu wa psychology wanasema kwamba huenda ikawa ni msongo wa mawazo, maana msongo wa mawazo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana huku Bongo wanavichukuliaga poa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo vinaondoa watu wengi pia katika uso wa dunia. Watu wengi sana huwaga wanachukua maamuzi hayo ya kujitoa uhai kutokana tu na msongo wa mawazo. Yani unakuta kwamba mambo yanakuwa mengi at the same time, mtu anashindwa kuvumilia, anaamua kujiua, kwa sababu ukifikiria swala kama mtu akiwa hata kama na madeni kiasi gani, it makes sense kwamba ukajitoa uhai kwa sababu ni vitu vya kawaida. Umeona bwana. Lakini pia ukija ukizungumzia labda mtu labda eti amepoteza kiasi kikubwa cha pesa aamue kujitoa uhai, pia sio rahisi. Wengi wamebase kwenye upande wa mapenzi na issue tu ya msongo wa mawazo, vitu vya hapa na pale. So kulikuwa kuna hizi tetesi, wadau walikuwa wanasemaga kwamba mtoto wa kiume kama ukikutwa na mambo mazito bwana, unatakiwa kwanza kabisa utafute mtu uzungumze naye. Hivyo hiyo ni moja kati ya mbinu ambazo zinasaidiaga sana kuleta ile relief, wazungu wanasema ni kupooza nafsi, and then ukafikiria vitu vingine ukaanza upya. Unaweza ukazungumza na mtu ambaye unamwamini, lakini mbinu nyingine ukiachana na kuzungumza, watu wanasema wanashauri hata kulia. Kama ukikutana na mambo yamekuwa magumu to the maximum, mtoto wa kiume unaweza ukajitenga ukalia. Hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia sana psychologically, bwana, ukapata hiyo relief, yani ukapoza nafsi and then mambo mengine yakaendelea, kuliko kubaki na vitu vikavicompress kichwani na nini, alafu mwisho wa siku unakuta kitu kingine kidogo tu kikasababisha kikakupush way out of edge, wazungu wanasema. Yani unakuta kwamba una mambo mengi kichwani, alafu unakuja kinatokea jambo lingine dogo tu linakufanya uamue ku give up kwamba bwana family life. So huenda hivyo ndivyo mambo ambavyo yanawakuta vijana kama hawa, kwa sababu tunakumbuka kama miaka 2 hivi nyuma kuna kijana mwingine alijirusha kwenye gorofa Makumbusho pale Dar es Salaam kutoka juu mpaka chini. So haijajulikana naye pia sababu exactly ilikuwa ni nini. Ukiwa kama mdau, wewe unahisi kwamba vitu kama hivi au matukio kama haya au hili tukio ni nini ambacho kinaweza ikawa kimepelekea huyu kijana kufanya maamuzi ya namna hii? Hebu weka maoni yako kwenye comment hapo. Afe basi. Nishuhudie nini?